Naona hata siku zako za kuishi zinaongezeka kidogo. Mimi nimeona za kwangu tangia juzi nilipata habari hii kama siku zimeongezeka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo nimeyachagua yametoka katika waraka ule wa kwanza wa barua ile ya Paulo kwa Thesalonike, sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 hadi 6 ambao umesomwa muda mchache uliopita. Nami nataka kutazama hasa neno hili lifuatalo: kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu. Ndugu mnaopendwa na Bwana, tunaujua uteule wenu. Sisi kama kanisa tumekusanyika hapa ni wateule wa Yesu Kristo, wateule ambao tumebatizwa na kuwa washirika kamili wa kanisa la Mungu. Nami najua ya kwamba kila mmoja wenu hapa leo analeta hadithi yake ya kipekee ya jinsi ambavyo Mungu amemleta kila mmoja wenu katika hadhira na tukio hili kubwa na takatifu la siku hii ya leo. Haijalishi hiyo hadithi yako imetokeaje na ikoje, lakini nataka kusema kanisa Anglikana bado linawakaribisha. Na pamoja ya kuwa hadithi yako iliyokuleta hapa ni ya kipekee kwa kila mmoja wenu, lakini nadhani ni muhimu, tena muhimu sana, kwamba kila mmoja wenu akumbuke kuwa upo hapa kwa sababu ya mwaliko wa Mungu ili ufanye kazi yake ya kuchagua mteule wake kwa kupitia uchaguzi ambao utafanyika baadaye kidogo. Kwa hiyo upo hapa kwa mwaliko wa Mungu ili kufanya huduma hiyo. Na mkumbuke kwamba ninyi ambao mtafanya huduma hiyo, kwamba ninyi ni wateule wa Yesu Kristo, na yeye ndiye aliyekuita wewe ama ndiye aliyetuita sisi, na tuko hapa ili kuheshimu mwito huo. Na tunaheshimu mwito huo, na kwamba popote pale ambapo Yesu atatutaka twende, basi itabidi twende. Ingawa najua pia ya kuwa kwenda kule ambako Kristo anatutaka twende si kazi rahisi, na kazi hiyo inahitaji jitihada kubwa kwenda kule Kristo anakotaka, kwa sababu mara nyingi tunakuja tayari tukiwa na ajenda zetu, lakini Kristo anataka twende kule ambako Kristo anataka twende. Sisi kama wateule wa Mungu, watakatifu tupendwao, mteule wa Mungu ni yule ambaye ana sifa na heshima za kiungu. Waraka wa Petro mtume, waraka wake wa pili, sura ile ya kwanza mstari ule wa 4, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 4 unasema maneno haya. Unasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mteule wa Mungu ni mshirika wa tabia ya uungu. Kila aliye mteule wa Mungu, ama uwe mlei ama uwe umeamriwa, wewe unapaswa uwe mshirika wa tabia ya uungu. Na moja ya sifa ya tabia ya uungu ambayo mteule anapaswa kuwa nayo ni sifa ya toba. Na toba naona ina sura mbili. Sura ya kwanza ni kule kujitazama mwenyewe, kujitazama mwenyewe nafsi yako kwa ndani, Lugha nyingine ningeweza kusema ni wakati wa kufunga mahesabu. You take stock of what you have done. Wakati wa kujitathmini kwa dhati, kujitazama mapungufu yako ni yapi, na kufanya hivyo ndiyo kuiendea toba. Na kufanya hivyo si unyonge, ni kujiimarisha. Kama Adam na Hawa ambavyo walikutwa na majaribu wakaanguka, kwa sababu mwovu shetani ni mjanja. Na mara nyingi mwovu shetani hutushawishi na kutuvuta sana ili tuone kuwa Mungu ni adui wetu na kwamba huyu Mungu hatutakii mema. Na kwa hiyo tunadhani kuwa sisi wenyewe kwa uwezo wetu na ujanja wetu tutaweza kujiletea wenyewe mema, tutaweza kulijenga kanisa letu wenyewe. Lakini huo ni uongo wa shetani. Sisi hatuwezi. Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari wa 5b unasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo nguvu yetu kimsingi iko kwa Yesu. Waizigua wana maneno yao za katika nahau na methali na semi. Moja ya semi zao wanasema, kisuse nguvu kwe mchila. Nguvu za mdudu anayeitwa tandu au kisuse yule ambaye nguvu zake ni mkiani. Na sisi wateule wa Mungu nguvu zetu ziko kwa Yesu. Ndiyo mkia wetu huyu Yesu Kristo. Kisuse nguvu kwe mchila. Mwambie jirani yako mchila. Shetani mara nyingi anataka kutuchezea hisia zetu, anataka kuchezea tamaa zetu na kutaka kutufanya tuwe kama Mungu, au kutufanya tuchukue nafasi ya Mungu. Na tunachukua mashauri mabovu ya mwovu shetani ambayo yanatutaka sisi kufanya mambo kama vile hayo ni ya kwetu, lakini kumbe ni mambo ya Mungu mwenyewe. Na tunapofanya hayo, hatima yake ni kutupeleka katika dhambi. Nitoe mfano katika jambo kubwa kama hili la leo la uchaguzi wa askofu mkuu. Ni jambo takatifu la Mungu, ni jambo kuu, lakini utaona na kusikia jinsi watu wanavyohangaika kwa kufanya makampeni na pengine kutoa vijisenti kidogo ili watu wapate hizo nafasi. Na mimi nasema unaweza ukafanya hivyo na ukachaguliwa, lakini ujue ya kwamba hiyo sio ridhaa ya Bwana Mungu mwenyewe. Nami nakuhakikishia ya kuwa huwezi kufanikiwa katika huduma yako. Na huwezi kufanikiwa kwa nini? Kwa sababu Bwana atakuwa amekuacha. Ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, Bwana anakuacha. Huu ni mfano mmoja tu niliotoa. Lakini yapo mapungufu mengi, kama vile mteule wa Mungu kurudi nyuma kiroho, uonevu kwa wale walio chini yake. Na sasa uonevu labda umekuwa mwingi kiasi hata wale walio chini sasa nao wanapanda juu. Sasa hivi hata wainjilisti wako juu, walei wako juu. Na nyinyi mkisoma kwenye mitandao mnajua jinsi wanavyotukandia, wako juu, kwa sababu labda sisi tuliwakandamiza na wao sasa wanapanda juu. Na wamekuwa hatari watu hawa hata kuwasema viongozi wao, na tena hata kule kulidhalilisha kanisa na viongozi wa kanisa katika mitandao. Mimi nasema hiyo ni dalili iliyo wazi kuwa watendao hayo wameachwa na Bwana na nguvu za Mungu zimewatoka.
Kugombea madaraka na hata kupakana matope ni dalili pia kwamba Bwana ametuacha. Biblia inayo watu wengi ambao Mungu aliwaacha kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya matendo walioyatenda ambayo ni kinyume na matazamio ya Bwana kwa mteule wake. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 19 hadi 20, tunakuta habari ya mteule wa Mungu Samson. Huyu ni mnadhiri wa Mungu. Samson anapakatwa na Delila na anatoa siri ya nguvu zake, kitu ambacho Bwana alimkataza kufanya. Na alipotoa siri, vishungi vya nywele yake vikasheviwa. Na baadaye Samsoni anaamshwa na Delila anaambiwa, Samson, Samson, Wafilisti wamekuja. Na Samsoni anaamka na anasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Na mwandishi pale chini anamalizia akisema, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Watumishi wa Mungu, kujiweka katika mazingira ambayo tunaweza kujaribiwa na mwovu kwa urahisi ni hatari. Kunatufanya tulegee kiroho. Na inawezekana hata leo hapa wengi wetu tupo, lakini nguvu za Mungu zimetutoka. Hebu mtazame jirani yako, usiseme naye kitu, wewe mtazame tu. Hamtaki kutazamana, tazamana tu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nguvu za Mungu zimetutoka. Zinatutoka kwa sababu inawezekana tumefanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Je, unakumbuka kipindi kile ambacho ulikuwa na nguvu za kiroho, lakini sasa nguvu hizo zimekutoka? Ukisoma katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 16 hasa mstari ule wa 20, mwandishi anasema Samson alisema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Mazoea. Nitakwenda nje kama siku nyingine. Mazoea. Na labda hata katika uchaguzi huu wa kiongozi mkuu wa kanisa letu, mmekuja hapa kama siku nyingine. Mmekuja hapa kwa mazoea. Nasema tena, inawezekana na nguvu zimewatoka. Inawezekana na sisi leo tungali tunaonekana kama siku nyingine. Samsoni alionekana kama siku nyingine, ni baba lile lile lenye miraba minne na misuli mikubwa, lakini ndani hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Tunaweza kuwa ni wazee wa kanisa na waumini maarufu katika makanisa yetu ndani ya madayosisi yetu, na kwa umaarufu huo tumeletwa kumchagua askofu mkuu, lakini inawezekana hujui ya kwamba Bwana amekuacha. Inawezekana baba askofu na watumishi wa Mungu wengine mbalimbali, kwa kuwania nafasi hii ya juu, mmefanya mliofanya, na umekuja hapa ukitumaini ya kwamba yale uliyofanya yatakuinua. Lakini mimi nataka kukutamkia ya kwamba ujue Bwana amekuacha. Nguvu za Mungu zimetutoka. Na utokaji wa nguvu hizi za Mungu unalitesa kanisa la Mungu. Na mimi nataka nikwambie, kuachwa na Bwana ni kubaya sana. Yeremia anasema maneno haya. Kitabu kile cha Yeremia kinasema maneno magumu makubwa, sura ile ya 17 mstari ule wa 13 inasema maneno haya: E Bwana, tumaini la Israeli, Wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Ukisoma Yeremia pia sura ile ya 6, neno la Mungu linasema tena kwa nguvu. Yeremia sura ile ya 6 mstari ule wa 30 inasema, watu watawaita taka za fedha kwa sababu Bwana amewakataa. Mtaitwa taka za fedha kwa sababu Bwana amewakataa. Yoshua sura ile ya 24, kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 24, neno la Mungu pale linasema tena kwa ukali kidogo, maneno magumu kidogo. Sura ile ya 24, nataka kusoma mstari ule wa 20. Neno la Mungu pale linasema hivi, linasema kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Mkitenda mabaya, Bwana atawaangamiza badala ya kuwatendea mema. Na mimi najua fika kwamba unapoachwa na Bwana, hata maamuzi yako yanakuwa ni yale ambayo hayalifaidii kanisa la Mungu. Mtumishi wa Mungu Samueli, ambaye naye Bwana alimwacha kwa sababu ya kutotii. Alimwacha Bwana kwa kutotii, na kwa sababu ya kutokutii Bwana akaachana naye. Tena maandiko yanasema na roho mbaya akaingia ndani yake. Kwa hiyo unapoachwa na Bwana, roho mbaya anaingia ndani yako. Unafanya mambo na kujisahau kama wewe ni mteule wa Bwana. Unajiingiza katika mazingira ambayo yanakufanya ule uteule wako usionekane. Na unafanya hivyo kwa sababu Bwana amekuacha. Samueli ilibidi, kwa kuwa ameachwa na Bwana na roho mbaya imemwingia, sauti haitoki. Sauli, asamani Sauli. Ya, kumbe ni Sauli. Kichwa changu si kwa nini kuna mtu anaitwa Daudi, basi Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli ndio ilikuwa lengo langu hasa. Sauli ambaye sio Samueli, Sauli ndio. Sauli ambaye Bwana alimchagua kama kiongozi wa kwanza wa taifa hili la Israeli, hakutii. Sauli akaambiwa waangamize watu hawa, lakini yeye akachukua baadhi ya vitu vinono akaviweka, akasema hivi nataka kumtolea Bwana sadaka. Uongo tu, lakini alivitamani ndugu yangu. Na mtumishi wa Mungu Samueli alipokuja anamuuliza, nini hiki ulichofanya? Mbona nasikia sauti sauti? Akasema, mzee, nilichukua vitu kidogo ili kumtolea Bwana na hivi. Sauli akamwambia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kwa sababu hukutii, Bwana amekuacha. Bwana amekuacha. Na kwa kuwa Bwana amemwacha, Sauli amevurugiwa kabisa kabisa. Ili kumtuliza lazima umpigie mziki. Umpigie mziki. Kwa hiyo alipigiwa mziki, na kila akili ikiibuka anapigiwa mziki. Kwa hiyo Sauli alikuwa kama mjanja wa kizazi kipya, mpaka upigiwe ngoma. Na wengi wetu sasa tumepitikia vibaya. Angalau Sauli akipigiwa ngoma anasikia na akili mbovu inatulia. Lakini sisi tumekuwa wana wazimu zaidi, hata tukipigiwa ngoma hatutulii, tunacheza tena hadharani. Ni kwa sababu Mungu ametuacha. Mungu ametuacha. Kwa hiyo nataka niwakwambie wapendwa, ni muhimu sana kujiangalia tukoje na sisi kuingia katika toba ya kweli. Kwa Hiyo ni msingi wa kwanza wa toba, kujiangalia katika maisha haya, na hasa tutakapokwenda leo katika madhabahu ya Mungu kuchagua mteule wa Mungu, tujitafakari sana katika mioyo yetu na katika yale ambayo tumetenda ambayo hayampendezi Mungu, ambayo yametuondolea nguvu za Mungu. Lazima tujitazame na kuingia katika toba ya kweli. Lakini kigezo cha pili cha mteule wa Mungu si toba tu, lakini na kuiamini Injili. Kuiamini Injili maana yake ya msingi ni kumgeukia Mungu na kuacha kujitazama mwenyewe. Kuwa na muda wa sala na utulivu huku ukimtazama Mungu kwa upendo kabisa kupitia macho na moyo wa Yesu Kristo. Na mimi naona kufanya hivi kimsingi ni tendo la toba, kwani kuacha kujitazama mwenyewe ubinafsi ili umtazame Mungu ni dhana ya kumgeukia Mungu, na kumgeukia Mungu ni dhana ya toba. Dhana ya toba ambayo lengo lake ni kukupelekea wewe uiamini Injili. Na kuamini maana yake ni kule kurudia maagano ambayo Mungu alifanya na sisi kupitia mwanawe Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo mtakatifu ambao mimi na wewe tumeingia katika ubatizo huo. Na tunapokuwa katika utulivu wa sala na kumtazama Mungu, hakika mimi naamini ya kwamba yeye Mungu atatuonesha maisha bora na atatuonyesha jinsi ambavyo wewe mteule wa Mungu au mimi mteule wa Mungu ninavyopaswa kuwa. Ipo hadithi nzuri ya mtu mmoja aliyekuwa na kipawa cha uchoraji. Mtu huyu siku moja alisafiri ili atafute senti za hapa na pale, na alisafiri kwenda kijiji fulani, na kwa kuwa watu wengi walimfahamu, basi mtu mmoja mlevi, tena amevaa nguo chafu zisizo na thamani, mandevu mengi, yani yuko rafu, labda nitumie neno la Kiingereza, labda nita convey jambo vizuri, yuko rafu, yani sura yake hatamaniki. Lakini akamsimamisha huyu mchoraji kwa kuwa anamjua, akamwambia, mzee, mchore picha yangu mimi. Na yule mchoraji akamwambia, haya mzee, kaa hapo nitakuchora. Yule mtumishi akakaa, na yule mchoraji akachukua muda mrefu kumchora yule mtu. Na kwa hiyo baada ya kumaliza kuchora, akampa yule mzee mlevi aliyetaka kuchorwa, akamwambia, picha yako hii hapa. Yule mtu akaitazama, alafu akamwambia yule mchoraji, huyu sio mimi, huyu sio mimi. Na haikuwa yeye kimsingi, kwani picha ile ilikuwa ni picha ya mtu aliyevaa nadhifu, sura yake safi, tena ametabasamu. Mchoraji hakutazama mtu yule kwa nje, alimtazama mtu yule kwa ndani. Kwa hiyo akaangalia uzuri wa mtu yule wa ndani kuliko hali yake ile mbaya ya nje. Na baada ya kufikiri sana, yule mchoraji akamjibu yule mlevi na kumwambia, mtu huyu ndivyo na wewe unaweza kuwa. Mtu huyu ndivyo na wewe unaweza kuwa. Na mimi naona, na hii ndiyo sehemu ya mteule wa Mungu, kujitambua tunavyoweza kuwa bora kuliko tulivyo sasa. Tulivyo sasa tumechafuka, tumelewa, tuna mandevu, nguo zetu ni rags, zimepasuka pasuka. Vazi lile tulilopewa wakati wa ubatizo limepasuka pasuka. Na mimi nataka kukusihi, kama mchoraji aliweza kumuonesha mtu yule mlevi jinsi ambavyo anapaswa awe, mimi naamini kabisa ya kwamba mimi na wewe tukikaza macho yetu kwa Yesu, tutaingia katika hali Ya kutowashambulia watu wengine kwa maneno ya kejeli na dharau, ya kujiona ya kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Ndivyo Yesu atakavyokuonyesha. Atakuonyesha ya kwamba hivyo unavyokwenda sivyo. Aidha, ukikaa mbele ya Mungu, mbele ya Yesu Kristo ili akuchore na aseme na wewe na mtu wa ndani, hutaingia katika maneno ya uongo yasiyolifaidia kanisa la Mungu na kulijenga kanisa la Mungu. Tukiwa tumekaza macho yetu kwa Yesu, nataka niliambie kanisa ya kwamba wengi watabarikiwa na huduma zenu zitazaa matunda. Maandiko yanasema Injili ya Yohana, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Tunapoyakaza macho yetu kwa Yesu, mimi nakwambia haja zetu binafsi hazitachukua kipaumbele, kwa sababu ndivyo Yesu alivyokuwa. Haja zake binafsi hazikuchukua kipaumbele, na ndio maana alisema mwanadamu huyu hana hata mahali pa kulaza kichwa chake. Lakini usipomtazama Yesu, utajitazama mwenyewe, utatazama mafanikio yako, utatazama kufanikiwa kwako, na hata ukitumia mbinu chafu utafanya, kwa sababu pia nguvu za Mungu zimekutoka. Tukikaza macho yetu kwa Yesu, tutapata nafasi ya kuwalisha wale watu ambao wana njaa. Tutatoa kipaumbele kwa wale watu tunaowachunga walio na njaa, wale watu tunaowachunga ambao wana kiu wanahitaji kunyweshwa, na wale watu wa Mungu ambao wamesetwa wanahitaji kuwekwa huru. Tukimtazama Yesu, macho yetu yatawatazama na wao, lakini tukijitazama wenyewe binafsi hatutaweza kuwatazama wao. Na mimi nawaambia, tukikaza macho yetu kwa Yesu, tutaishi katika hali ya uvumilivu na hivyo kuwavumilia wengine walio katika uchungaji wetu, hivyo kuleta amani katika kanisa la Mungu badala ya kuwakatisha watu tamaa waliomo katika kanisa. Na kwa maumivu haya, inasemekana wako wengi wamehama kanisa letu, wamekwenda mahali pengine. Tukimtazama Yesu Kristo, hata mitazamo yetu katika vitu hivi vya kidunia utabadilika na tutaishi katika upendo zaidi. Tukimtazama huyu Yesu, ufinyu wa kujitazama wenyewe utabadilishwa na kuwatazama wengine zaidi kwa mtazamo mpya na moyo wenye huruma na mikono iliyo tayari kuwasaidia wengine kuliko sisi wenyewe. Kwa njia ya kumtazama Yesu, tutaachia mambo ya ulimwengu huu ambayo wengi tunayatamani sana kuwa nayo: mamlaka, nguvu, kuonekana zaidi. Haya wengi ndiyo tunaoyatafuta. Tukimtazama Yesu, yeye atatuinua kwa wakati wake. Tukimtazama Yesu, tutatambua ya kuwa kujihesabia haki kwetu hakuji kwa yale tuliyofanya, ila kwa yale ambayo Kristo amefanya kwa kujitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kumbuka Yesu Kristo baada ya uzoefu wake kule jangwani alipojaribiwa, alirudi akiwa amejaa Roho Mtakatifu na matumaini makubwa na amani, akiamini ya kwamba yale ambayo Mungu atayafanya kupitia yeye yatafanikiwa. Yesu alikuwa tayari kuwaonesha watu ufalme wa Mungu kwa yeyote ambaye yuko tayari kumfuata huyu Yesu Kristo. Na mimi naona mteule wa Mungu ana kazi ya kumfuata Yesu Kristo. Leo katika uchaguzi huu tumekaribishwa ili tutubu. Nami nitaomba toba kwa ajili ya wote waliofanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya tukio hili takatifu. Uwe mlei, uwe umeamriwa katika kanisa takatifu la Mungu, katika hali yako yoyote, nitapiga magoti kwa niaba yenu kulinusuru kanisa la Na mambo mengine mengi ya hovyo. Sisi wateule wa Mungu tunayafanya hayo. Ni dalili iliyo bayana ya kwamba Bwana ametuacha. Niseme siri ambayo sikupaswa kusema, lakini sitataja huyo mtu kwa sababu kwa kuwa roho yangu ilichefuka, hata jina lake sikulikumbuka. Nimekaa ofisini na wenzangu, mara simu inaingia, nikaipokea. Halo, habari? Baba Askofu, shikamoo. Na mimi sijali, hata mwingine hata kama ni mtu mzima inawezekana anaamkia cheo tu, wewe unaitikia tu. Marahaba, habari gani? Nzuri. Umzima? Mzima kabisa. Baba Askofu, hey, moshi mweupe tumeuona kwako. Moshi mweupe umeuona kwangu? Nikamwambia, ala, hivi moshi mweupe umeonekana kwangu? Ambia, hey, tumeuona. Na sisi nakwambia Baba Askofu, tuko tayari na sisi tutafika Dodoma mapema ili tukakupambanie. Nikamwambia, sawa, lakini mbona ukinipambania nikienda kinyume cha mtazamo wako, si ugomvi utaanza katika kanisa? Akasema, sio hivyo Baba Askofu, sisi tunakupambania wewe, nionyeshe nia tu. Nikamwambia, haya, nia ipo. Alafu nikamwacha hapo hapo hapo, nikazima simu. Huyo alikosea, na mimi kwa jinsi nilivyomsikia alikuwa amempigia simu askofu fulani ili aweze kusema naye, lakini akampigia the one and timely mstaafu, wala simo kwenye kinyang'anyiro. Na hata baada ya kutoa ibada hii, huyo naondoka zangu kabisa, wala sitaonekana. Hiyo ndio hali imefika huko, mpaka watu pia mawasiliano yanapotea, anapigiwa yule ambaye hakukusudia. Lakini sijui, inawezekana ilikuwa ndio inaniandaa kwa mahubiri hayo. Wakati huo sijapokea mwaliko kwamba nitakuja kuhubiri. Labda Mungu alikuwa ananiandaa kwamba hiyo ndio hali, mzee, uisikie. Tuache. Tena mtumishi huyo ni mtumishi wa kada ya chini tu katika kanisa la Mungu, lakini tayari anakwenda kupambana. Hivi mtu huyo akichaguliwa kuwa askofu itakuwaje? Si hilo tu, akichaguliwa kuwa askofu mkuu itakuwaje? Tuwe waangalifu katika chaguzi zetu, ili